Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo ebana, karibu na asante katika chaneli yako pendo kabisa ya Winner Media, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako murua kabisa ya kuweza kukupatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania kama ilivyo kawaida pindi ambapo huwa tunaweza kushuhudia kupata taarifa zetu saa 24 popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pindi tu unapokuwa umeweza kufanya hivyo, unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kuacha maoni yako katika upande wa comment. Ebana, unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans leo hii inaingia uwanjani mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukiweza kushuhudia klabu ya Young Africans mchezo wa kwanza waliweza kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Leo wanakwenda kukutana zaidi ya VITALO katika dimba la Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kwenda kuitafuta hatua inayofuata ambayo ni hatua ile ya kwanza kabisa ya ligi ya mabingwa Afrika, ambapo klabu ya Yanga inasubiri kuweza kupangiwa ni nani ambaye atakutana naye pindi ambapo mchezo utakapoweza kumalizika. Sasa kocha Miguel Gamondi ameweza kutangaza kikosi chake kitakachoanza katika mchezo huo mkubwa ambao amepanga ama unatarajiwa kupigwa leo hii mapema kabisa saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo kikosi chake ni kama ifuatavyo, ambapo mimi nimekusogezea kikosi chake ambacho ameweza kukitangaza kocha Miguel Gamondi juu ya watu wa Burundi. Shughuli ipo kweli kweli kwa siku hii ya leo, kwa sababu VITALO amesema kwamba hawatokuja kinyonge kweli kweli. Sasa mfumo ambao kocha Miguel Gamondi anakwenda kutumia ni 4-2-3-1, ambapo anacheza na mabeki wanne, viungo watakuwa ni watano pamoja na mshambuliaji mmoja. Unaona bana. Sasa hapa nazungumzia hichi ni kikosi ambapo golini yupo Djigui Diarra, Claim Protector, unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa sasa hivi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Huwezi kuacha kumtaja Djigui Diarra kutokana na ubora ambao yuko nao katika eneo lake la katikati, yani nazungumzia ambapo ndio kiini chenyewe kabisa, nazungumzia golini. Kwa hiyo ubora wake kila mmoja na ufahamu, ambapo hauhitaji maelezo mengi juu ya Diarra kutokana na kile ambacho amekifanya katika kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini beki namba 2 atakuwepo Atola Yao Kouassi, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupandisha na kuweza kurudi kwa wakati kabisa pasipo kuweza kuchoka ndani ya dakika 100 ama 90. Huwa mara nyingi unaweza kuona akiweza kucheza kwenye ubora ule ule pasipo kuweza kuona kidogo ametepeta na nini. Ni tofauti na wachezaji wengine, lakini kwa upande wa Atola Yao Kouassi anakuambia anaweza kupiga hata dakika 120 sawa sawa na game kama vile ya fainali ambapo amekosekana mshindi katika dakika 90, yeye 120 anakwenda vizuri kabisa. Lakini beki namba 3 yupo Shadrack Boka, moja kati ya beki ambaye anasifika kwa kuwa na nguvu miguuni, pamoja chenga zipo za kutosha, control ipo ya kutosha, ukiweza kushuhudia pia ukikaa vibaya anaweza akawa top scorer kwa sababu ana uwezo pia kuweza kuweka kambani. Ulishuhudia katika mchezo ambao walicheza dhidi ya klabu ya Azam ambapo aliweza kushuhudia Boka akitua Tanzania na kuweza kuandika bao lake la kwanza akiwa na kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo beki namba 4 atakuwepo Dickson Job, unafahamu shughuli yake, captain sasa hivi kwenye kikosi cha kwanza akosekani. Unazungumzia ubora wake katika eneo la katikati, umezidi kuweza kumpa amani ya kutosha Miguel Gamondi na kuendelea kumwamini kwamba anafaa kuweza kucheza katika eneo hilo la Katikati. Lakini beki namba 5 Ibrahim Bacca, sifa yake ya kwanza ni kukaba kwenye utulivu wa kutosha, tackling za makini kabisa zisizoleta hatari. Pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanajitoa 100% wanapokuwa wakikaba. Mabeki wa Tanzania shughuli huwa wanaijua wanapokutana na Ibrahim Bacca, kwa sababu moja kati ya wachezaji kuwapita ambao huwa ni ngumu. Lakini kwa upande wa namba 6 yupo Dr. Fundi wa Boli, hapa nazungumzia Khalid Aucho the Tank, miongoni mwa wachezaji ambao ni vipenzi vya mashabiki, japokuwa tuzo zimeweza kumkataa, lakini mashabiki mpaka kufikia wanaamua kutengeneza tuzo kuweza kumzawadia moja kati ya viungo wao bora kweli kweli kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, Khalid Aucho, na kumpatia tuzo hiyo. Lakini pia unazungumzia namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Wengine wanapenda kumuita Mbappe kutokana na staili yake, namna ambavyo alivyo, unaona bana. Kutokana na ubora wake huo, unazungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia unazungumzia namba 8, mwalimu amependa kuweza kuanza na Duke Abuya, moja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni usajili ambao umeweza kufanyika katika dirisha kubwa la usajili, ambapo mashabiki hawajajiuliza mara mbili kwamba Shadrack huyu Duke Abuya ni mchezaji wa aina gani, kutokana tu na kiwango chake alivyokionyesha, mashabiki wakampitisha wakasema kwamba huu ndio usajili bora katika dirisha hili kubwa. Lakini kwa upande wa namba 9 anaendelea kusimama Prince Mpumelelo Dube, amekuwa na mwendelezo mzuri kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans katika michezo ambayo ameweza kucheza. Kila mchezo ambao amecheza amejikuta akiingia kambani, kasolo tu ule wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo alitoa assist ya bao akafunga Maxi Mpia Nzengeli. Lakini mchezo wa Azam aliingia kambani. Kwa hiyo mchezo wa Vitalo akaingia kambani, na huwa marejeano pengine anatarajiwa kuweza kuingia kambani kama akipata nafasi za kutosha. Lakini unazungumzia namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki, miongoni mwa mafundi ambao wanapatikana katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC na kwenye kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki, mwalimu amesema ya kwamba leo anapaswa kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini namba 11 atakuwepo Profesa wa Boli, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua. Unafahamu ubora wake, miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi vinawafurahisha ni kutokana na namna ambavyo uchezaji wake uko makini. Pacome Zouzoua si mchezaji ambaye akipata mali anapoa ama akipata mpira anatulia. Yeye huwa anawaza kwenda kwenye lango la mpinzani nyakati zote kutengeneza hatari ambazo zitakazowaletea faida kwenye timu yao, hususan kwenye kupata goli. Kwa hiyo Pacome Zouzoua leo atakuwepo. Kwa hiyo ndo kikosi kamili cha Miguel Gamondi kuelekea mchezo huo.